Mtazamaji wa Mnyasa Media, Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote inateleza. Hatimaye Simba Sports Club wameweza kuvuna alama tatu zote katika uwanja wa CCM Kirumba wakicheza mchezo uliokuwa na hisia kali dhidi ya Pamba Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hatimaye Simba wameweza kuvuna alama zote tatu baada ya penalti aliyoifunga Christian Lionel Ateba mnamo dakika ya 23 katika kipindi cha kwanza na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo huo ambao ulikuwa na vita kweli kweli ya ndani na nje ya uwanja tangu jana kabla ya mchezo huu kupigwa hii leo. Na mchezo huu, ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, ulikuwa unatazamiwa kwa hisia tofauti tofauti licha ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo amelifunga Lionel Christian Ateba kwa mkwaju wa penati na baada ya yeye mwenyewe kufanyiwa madhambi akiwa ndani ya boksi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo ulikuwa wa kushambuliana kwa maana ya pande zote mbili zilikuwa zinatafuta nafasi ya kupata angalau goli kwa dakika za mapema, lakini njia zote kwa timu zote mbili hazikuweza kufua dafu mpaka dakika ya 23 Simba wakaweza kupata bao kupitia kwa mchezaji wao Christian Lionel Ateba kwa mkwaju wa penati baada ya yeye mwenyewe Lionel Christian Ateba kufanyiwa madhambi ndani ya boksi. Kwa upande wa Pamba Jiji, wao vile vile walipambana kuhakikisha kwamba labda wataweka msawazo kwa maana ya kurudisha goli ili kulinganisha mzani wa bao 1-1, lakini juhudi zao zimegonga mwamba mpaka kipindi cha pili kwa maana ya dakika 90 zinaisha. Timu zote mbili zilikuwa zinahangaika kwa Simba kuhangaika namna gani watatetea alama tatu waweze kutoka na ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba, huku wenyeji wa mchezo kwa maana ya Pamba Jiji wakihangaika namna gani watapata bao ikiwezekana kuongeza na la pili ili kuweza kuvuna alama tatu, lakini juhudi zao zimegonga mwamba katika uwanja wa CCM Kirumba na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakivuna alama tatu na kuendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu ya NBC Premier League wakikusanya jumla ya alama 28. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako tuambie wewe unafikiri itakuwaje katika mbio hizi za ligi kuu ya NBC Premier League mpaka ligi inatamatika. Nani atachukua ubingwa ligi kuu msimu huu kati ya hizi timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya NBC Premier League? Simba wao wako kinara kabisa, wako kule kileleni wakiongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa na alama 28 kibindoni, tayari wanaendelea kusonga mbele na kusalia kileleni, huku Young Africans mahasimu wao wenyewe wakishika nafasi ya pili wakiwa bado wanapambana kuhakikisha kwamba labda watapanda tena kileleni, japo wamezidiwa alama moja na timu ya Simba Sports Club. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, lakini jambo la muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?